Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu. Mimi ni Pastor Dickson Kabigumila kutoka kanisa la ABC Global Assembly of Believers Church. Ujumbe nilionao leo una kichwa kisemacho utaishi wapi milele? Utaishi wapi milele? Ujumbe huu unatoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 16 ule mstari wa 19 hadi wa 31. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro uwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahim akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro naye vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume Lazaro nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Baba, asante kwa neno lako, asante kwa kila mwanaume, mwanamke, kijana, binti anayekwenda kusikia ujumbe huu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu hatima ya mtu ya milele inakwenda kuamriwa katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila roho za udini, roho za mpinga Kristo, roho za upinzani dhidi ya Injili, na yeyusha kila moyo ambao hauna unyenyekevu wa kweli kuinyenyekea kweli ya Mungu na kufanya maamuzi yenye tija mwishoni, katika jina la Yesu, amen. Ujumbe tulionao kama nilivyosema, huenda tunafungulia sasa, ni una kichwa kisemacho utaishi wapi milele. Unatoka kwenye Luka 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Hizi ni habari zilizosimuliwa na Yesu Kristo mwenyewe, si habari za Petro wala Paulo wala Yakobo wala labda Filemoni au Timotheo. Ni habari zilizosimuliwa na Yesu ambaye kabla ya viumbe vyote kuwako yeye alikuwako. Ni habari zilizosimuliwa na Yesu ambaye anasema kabla Abraham hajawako mimi Yesu niko. Yaani maana yake alikuwako kabla ya mitume wote, alikuwako kabla ya uumbaji wote. Yeye ni Mungu aliyechukua mwili, yani Immanueli, Mathayo 1:23. Yesu huyu ni Mungu mwenye nguvu kwa mjibu wa Isaya 9:6. Na huyu Yesu ambaye ni Mungu aliyechukua mwili anatueleza kisa cha wanadamu wawili waliowahi kupata fursa ya kuishi. Mmoja wao alikuwa tajiri sana, Jina lake halijatajwa, lakini ameelezewa kwa utajiri wake na pia ameelezewa kwa tabia zake. Alikuwa tajiri aliyevaa vizuri, aliyekula kwa anasa, lakini asiye na huruma, asiye na upendo, asiyejali wengine, wala asiyeshughulishwa na mambo ya wengine. Yeye alikuwa haoni shida kula vizuri, haoni shida kuishi maisha ya anasa, lakini wakati huo kuna mtu mwingine mwenye haja ya chakula anahangaika, anagombea makombo na mbwa. Mtu wa pili aliyetajwa hapa anaitwa Lazaro. Huyu jina limetajwa. Sifa yake kubwa, alikuwa maskini. Mbili, afya yake ilikuwa dhoofu, alikuwa na vidonda ambavyo mbwa walikuwa akiviramba. Tatu, upataji wake wa chakula ulikuwa mgumu na ilibidi agombee chakula na mbwa kila siku. Sasa hizo ni sifa za watu wawili ambao Yesu aliwazungumzia. Sifa nyingine ya ziada ni kwamba wote wawili walikufa. Tajiri mwenye kila kitu alikufa, na maskini asiye na kitu ambaye hata chakula ni shida alikufa. Alafu baada ya muda kila mmoja alikwenda mahali ambako ni matokeo ya matumizi ya muda wake akiwa duniani, ni matokeo ya maandalizi ya wapi ataishi milele akiwa duniani. Tuanze na maskini Lazaro. Maandiko yanatuambia huyu alipelekwa juu. Alipokufa duniani walikuja malaika wakampeleka juu. Huko ndiko aliko Abraham, baba wa imani, anayewakilisha wote wenye imani katika Mungu, wenye imani katika kazi ya msalaba, wenye imani katika uadilifu na neno la Mungu. Kwa hiyo inaonesha Lazaro alipokuwa duniani alikuwa mtu wa imani. Haikuandikwa hapo, lakini inaonesha kwa sababu alipelekwa kwa Ibrahim aliyekuwa mwenye imani na aliye baba wa wote wenye imani. Maana yake ingekuwa ni sasa tungesema aliiamini Injili, alimwamini Kristo, aliiamini kweli ya Mungu na akageuzwa. Kwa hiyo akapelekwa juu, akawa akifarijiwa, akawa akitiwa moyo, akawa akiburudishwa. Tajiri naye akafa. Huyu maandiko yanasema akazikwa. Walipozika ile revo ya kaburi akuishia hapo. Maandiko yanasema akashuka. Kumbe kuna wanaozikwa alafu malaika wakawapeleka juu, na kundi la pili kuna wanaozikwa wakateremka chini kuzimu, mahali pa mateso, penye moto usiozimika, penye funza wasiokufa, mahali ambako mateso hayazoeleki, kiasi kwamba tajiri mwenye kujali kanuni za kiafya huwa anamuomba maskini mwenye vidonda aliyeko mbinguni amchotee maji auburudishe ulimi. Sasa tuangalie kwa haraka yapi yalisababisha watu hawa wakaenda sehemu tofauti. Jambo la kwanza, tajiri alikwenda motoni kwa sababu ya uovu wake. Alikwenda motoni kwa sababu ya uovu wake. Hakwenda motoni kwa sababu ana mali, hakwenda motoni kwa sababu ni tajiri. Hapana, kwa maana hata Ibrahim alikuwa tajiri na yuko mbinguni. Mwanzo 13:2 maandiko yanasema Ibrahim alikuwa tajiri katika mifugo, katika fedha na katika dhahabu. Lakini cha ajabu yuko mbinguni kwa sababu alikuwa mwema, alikuwa mkarimu, aliwahi kupokea malaika huyo. Ni mtu mkarimu, alikuwa anakaa na watu wengi kwenye nyumba yake anawatunza. Maandiko yanatuonyesha kwa habari ya Ibrahim. Lakini tajiri hata mtu mmoja kumsaidia hakuweza. Alikuwa mnyimi, mbinafsi, mchoyo, katili. Na alipokufa alikutana malipo. Huyu hakuwa na kitu bwana Lazaro, lakini alitembea na Mungu vizuri. Ndugu yangu unayenitazama, kitakachoamua wapi utaishi baada ya maisha haya sio maombi ya paroko, sio maombi ya mchungaji, sio maombi ya shehe, sio maombi ya nabii wala mtume. Kitakachoamua utaishi wapi milele ni moja, mahusiano yako binafsi ya kina na Mungu. Na huwezi kuwa na mahusiano binafsi ya kina na Mungu bila Kristo. Yesu mwenyewe anasema kwenye Yohana 14 mstari wa 6 hadi wa 8, anasema hivi, mimi Yesu ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yesu ndo njia, Yesu ndo kweli, Yesu ndo uzima.
Kama una Yesu ndani ya roho yako umekwisha. Hata uwe na dini, unafanya matendo ya dini, ili mradi huna Yesu, ili mradi huna ushirika binafsi na Yesu, umekwisha. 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 Sasa acha nikwambie kitu tena. Kwa upande wa Lazaro na wote ambao wanatembea na Mungu kwa uadilifu na uaminifu akiwa duniani, kuna mahali pa kwenda pa faraja, pa raha na amani. Kwa upande wanaocheza na dhambi kama alivyokuwa tajiri, kuna mateso yasiyozoeleka, mateso yasiyobebeka, ambao walioko kule wanatamani hata tone la maji. Huko ndiko wanakokwenda wale waliokataa kutembea katika njia za Mungu. Asubuhi ya leo hakuna kamari kwamba nitajikuta mbinguni. Hakuna kamari kwamba nitajikuta motoni. Wanaokwenda motoni wanajijua wakiwa duniani, na wanaokwenda mbinguni wanajijua wakiwa duniani. Kwenda mbinguni ni uchaguzi na kwenda motoni ni uchaguzi. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu amebeba uzima wa milele. Yesu amebeba uzima wa milele. Ukimwamini una uzima, ukimkataa umekwisha. Haijalishi imani yako. Yesu hakuleta dini. Yesu hakuleta dhehebu. Yesu hakuleta nyumba fulani ya ibada. Yesu alileta uzima. Amwaminie anao uzima, asiyemwamini amekwisha. Habari njema ni hii: Yesu Kristo anao uwezo wa kusamehe dhambi zote ulimwenguni. Yeye ndiye anaweza kumwokoa mwanadamu na dhambi zake. Inawezekana nitazama hapa ni kiongozi wa umma, lakini umekuwa sio mwaminifu kwenye ofisi yako. Umekuwa ukitafuna hela iliyopaswa kufanya maendeleo ya wananchi. Inawezekana nitazama hapa ni mwanamke unabeba mme wa mtu. Inawezekana ni mtu unatoka na mke wa rafiki yako. Ni siri sana, hakuna anayejua. Mke hajui, marafiki hawajui. Na kuhakikishia siku ile hautapenya, hautatoboa. Mbinguni akiingii kinyonge. Mbinguni hawaingii watu wa ovyo ovyo, hawaingii watu walioamua kujirahisisha na kucheza na dhambi. Yesu alipokuwa duniani alisema njia ile imesongwa ielekea uzimani, au waionao na waipitiao ni wachache. Asubuhi ya leo ninalo swali, utaishi wapi milele? Unaweza ukasema na mbinguni. Sio rahisi namna hiyo. Ni lazima uwe na Yesu na lazima ukubali kulipa gharama ya utakatifu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, maandiko yanasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atamuona Mungu. Asubuhi ya leo ninakubali una dini yako, ninakubali una dhehebu lako, nakubali una imani yako, lakini jiambie ukweli, ukifa leo utakuwa mgeni wa nani? Na yale maisha yako ya kwenye simu, na yale maisha yako ya sirini, na mume wa mtu, mke wa mtu, wizi wako ofisini, utakuwa mgeni wa nani? Lakini nayo habari njema, Yesu anaweza kurehemu, anaweza kukupa nafasi kwenye uzima wake na kwenye ufalme wake. Hapo ulipo, ikiwa unasema ninatamani kuanza maisha mapya, ni mwaka mpya, ni Jumapili ya pili ya mwaka, natamani kuanza upya na Mungu, sitaki kuendelea na maisha ya dhambi, unaweza ukafunika macho hapo ulipo na Yesu Kristo ataingia ndani yako. Ufunuo 3:20, Yesu anasema mlangoni anabisha, ukimfungulia anaingia kwako. Ninaomba na wewe sasa, rudia maneno haya kama uko tayari kuokoka na kumpa Yesu maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu, unitakase kabisa kwa damu yako ya thamani. Kuanzia leo ninakupa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Amen. Ikiwa umeomba maombi haya, hongera kwa kuokoka. Ningependa nikulee, ningependa nifuatilie ukuaji wako wa kiroho, ningependa kufuatilia uendelee mbele katika imani. Chukua mawasiliano yaliyoko hapa ambayo yamekuwepo tangu mwanzo. Chukua mawasiliano ya mtandao hapa, chukua mawasiliano ya WhatsApp hapa, chukua halafu nitafute, uniambie umefanya maamuzi ya kuokoka, unahitaji kulelewa, unahitaji kukua kiroho, unahitaji kuendelea mbele na imani. Hadi wakati mwingine, nikutakie wema wa Bwana, nikutakie neema ya Bwana. Mungu akubariki. Ninaitwa Pastor Dickson Cornel Kabigumila.